Mtazamaji, baada ya mwenzangu Nancy Onyancha kuwajibika, karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Mshindi mara tano wa mbio za magari WRC Safari Kenya, Carl Flash Tundo ataendesha gari aina ya Ford Fiesta Rally 2 kwenye makala ya mwaka huu ya mbio za WRC Safari Kenya, huku akinuia kuandikisha matokeo bora pamoja na msaidizi wake Tim Jessop. Tundo leo limepokea udhamini kutoka kampuni ya kamari ya Betika pamoja na Jennifer Malik, Ishmael Azeli na Andrew Mwiruri. Mbio za mwaka huu zitaandaliwa juma lijalo mjini Naivasha, huku runinga ya KBC Channel 1 ikipeperusha moja kwa moja awamu tano za mbio hizo za WRC Safari Rally Kenya.
Kulingana na Carl Flash Tundo, udhamini huo utasaidia pakubwa kwenye maandalizi ya makala ya mwaka huu ya mbio za WRC Safari, huku akinuia kuandikisha matokeo bora.
It's a little bit lagging. The car is almost ready. We'll test it throughout the week this week. And then we start recce on Monday. So it's come up pretty quickly. The preparations are good. I've been using another car to try and just hone my driving skills.
Dereva huyu ambaye atasaidiwa na Tim Jessop katika gari aina ya Ford Fiesta Rally 2 aliwataka wadhamini wengine kujitokeza ili kuwasaidia madereva wa humu nchini.
That's always an advantage to us guys here. Our surfaces are completely different to sort of wet surfaces in around the world. So it would be nice to have a really wet rally, sort of the whole rally being wet. That would be the only slight advantage we have.
I'm here because probably I'm very good at what I do, and I've become better through them, through the sponsorship that they've been giving us. And rally is not something that is cheap, so it's something that you cannot do it by yourself. You need sponsors.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kamari ya Betika, Mutua Mutava, alisema kuwa kampuni hiyo itaendelea na jitihada zake za kukuza michezo mbalimbali humu nchini.
There is a lot of untapped skill at the grassroots across all the sports, and we want to make people understand that sports is actually an avenue where you can get your earnings, you can actually monetize your talent, and that is why we are passionate in sponsoring WRC, something we are going to do as long as it is going to be in Kenya.
Mbio za mwaka huu zitaandaliwa kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 31 mwezi huu mjini Nairobi na Naivasha, huku runinga ya KBC Channel 1 ikipeperusha awamu tano za mbio hizo za WRC Safari Rally Kenya. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.